Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akizungumza na wakuu wa idara na watumishi wa serikali wa halmashauri hii, Neto Ndilito anasema miradi yote iliyotengewa bajeti na tayari serikali imekwisha kutoa fedha kwa ajili ya miradi hiyo inatakiwa kukamilika kwa muda uliopangwa na kwa kiwango kinachotakiwa.
Kila mtu ameingiziwa fedha, aidha kujenga madarasa, aidha matundu ya vyoo, ya ukarabati, ya maabara, ya mabweni, ya mabwalo. Lakini ukomo wa fedha hizi ni mwisho wa mwaka huu 2020/21 ambao mwisho wake ni tarehe 30 mwezi wa 6. Sitaki kusikia eti mwisho wa mwaka umefika tarehe 30 mwezi wa 6 kuna watu hawajakamilisha miradi. Twendeni tukapambane. Kamati zetu zile za ujenzi tuzisimamie vizuri. Kamati ya ujenzi, kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi tuzisimamie vizuri.
Sanjari na hayo, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William anasisitiza nidhamu kwa watumishi hao na kuwataka watendaji wa kata na vijiji kufuata mifumo ya kiuongozi kwa kufanya vikao vya kisheria ili kuwa na usimamizi bora na utekelezaji wa miradi iliyopo katika maeneo yao.
Kitu cha muhimu katika utekelezaji wa majukumu yenu ni kuzingatia na nidhamu, kufanya kazi kwa bidii na uadilifu. Ni masuala muhimu sana ya kuyapa kipaumbele kwenye utekelezaji wa majukumu yenu. Watendaji wa kata mna wajibu wa kufuatilia vile vile utendaji wa kazi wa taasisi za serikali kwenye maeneo yenu. Hakikisheni kamati za maendeleo za kata zinakaa kwa mujibu wa ratiba iliyopitishwa, na ikikaa miktasari inaandikwa, maazimio yanaafikiwa na yanafuatiliwa na mrejesho unatolewa kwenye vikao vinavyofuata.
Katika kikao hiki, maazimio ya pamoja ni kwenda kutekeleza miradi iliyopewa fedha na serikali kwa muda uliopangwa, kwa kiwango kinachotakiwa na kwa uwazi wa matumizi ya fedha hizo.